Na mtazamaji wa Center Zone Plus TV, bwana, ni siku nzuri ambayo tumepata nafasi na kibali kwa mara nyingine tena, na siku ya leo pia tumepata nafasi kuweza kukutana na Miss CBE hapa Dodoma, na tunataka tufahamu mambo mengi sana kutoka kwake, hususan safari yake ya umisi tangu alipoanza mpaka alipofika, pengine amepitia njia gani, lakini pia changamoto, hata maisha ya umisi pengine yakoje, tunataka tufahamu hapa. Jina langu naitwa Bahati Mkulia, lakini nyuma kamera niko na Mape Brandi ambaye tunakuletea interview hii ama mahojiano haya hapa moja kwa moja. Habari yako Miss?
Salama.
Kwa majina yako pengine mtazamaji wetu anatamani kufahamu, Miss CBE unaitwa nani?
Naitwa Beatrice Joseph Malale. Ndiyo, ni Miss CBE 2024-2025.
Okay. Tunataka tufahamu sasa safari yako ya umisi pengine ilianzia wapi?
Kwanza kabisa ilikuwa ndoto na ni kitu ambacho nakipenda.
Ndio.
Ndio.
Okay, pengine ni vitu gani ambavyo vilikuwa vina ama ni kitu gani ambacho kilikusababisha ukapenda mambo ya fashion, ama pengine uliona wapi kwa kipindi hicho ambacho unasema ukajikuta unapenda sasa mambo ya umisi au mambo ya pengine mambo ya fashion, si ndivyo?
Kwanza kabisa nilivyokuwa mdogo, nilikuwa na miaka 5 hapo. Nilikuwa nipo chekechea.
Ndio.
Nilionaga gazeti, hilo gazeti nilishika tu nikamwona tu mdada mrembo, imeandikwa Miss Tanzania. Nilikuwa sio kwamba sijui kusoma, nilikuwa najua kusoma. Imeandikwa Miss Tanzania, alafu amevaa na sash ile, I mean crown. So yani nilipenda toka hapo nilivyomuona, yani kama kuna kitu kikani inspire nikasema hiki kitu lazima siku moja nije na mimi kukitimiza.
Ndio.
Ndio.
Pengine gazeti ambalo uliliona, pengine yule mtu ambaye alikuwepo pale kama Miss kwenye hilo gazeti, maanake kwenye hiyo picha ambayo uliona, ulikuwa unamfahamu ama hukumfahamu?
Yani sikumbuki maana nilikuwa mdogo.
Hata jina ulikumbuka?
Sikumbuki hata alikuwa nani yule Miss. Ila nilimwona yule dada alikuwa mrembo sana. So ni kitu ambacho nilikuwa na yani nikasema hiki kitu yani nikavutiwa nacho. Ya hivyo, afu kipindi hiko na utoto utoto, basi nikitumwa dukani na mama ile majani ya chai ule mkanda wake navaa kama sashi na mimi najiita Miss Tanzania natembea barabarani. Hivyo.
Vipi kwa watu wa karibu, pengine familia, ilikuwa ina mtazamo gani kwa kipindi hicho ambacho ulikuwa unafanya hivyo na mara baada ya kuona ile picha katika gazeti na sasa vile vitendo ambavyo ulikuwa unavifanya kwa kipindi kile, vipi mtazamo wao ulikuwaje kwa kipindi hicho?
Kwa kipindi hiko, sasa si unajua tuna wazazi, mama na yeye anasema bwana huu utakuwa utoto. Hivyo tu, yani wote walikuwa wanaona kama utakuwa utoto.
Ndio.
Ndio.
Na hatimaye leo umekuwa Miss.
Yeah, Miss CBE.
Hebu sasa tuambie ulikuwaje Miss CBE?
Kwanza kabisa nilivyofika pale chuoni nilikutana na watu ambao wanasema kwamba sijui kuna mambo ya Miss wa chuo sijui nini na nini. So nikakaa chini nikatafakari nikafikiria nikasema subiri nijiunge na mimi, labda ndoto yangu itakuja kutimia.
Okay.
So kuanzia hapo, alafu kuna dada nilikutana naye anaitwa Kisa Abel. Yule dada nilivutiwa naye, alikuwa ni Miss wa mwaka jana 2023. Ya, nilivutiwa naye nilivyokuwa namuona, alivyokuwa anavaa, alivyokuwa anatembea, anavyoongea, kwanza yupo tofauti na watu. So yani iko kitu kikanivutia, afu nikiwa nawaza yale mambo yangu ya zamani ya utotoni nilivyokuwa na waza siku moja na mimi nitakuja kuwa Miss, nikasema subiri nijaribu bahati yangu, maana ni kitu ambacho nakipenda na kipo moyoni. So hivyo nikaanza process za kujaza fomu za kuenda kwenye uongozi pale Sibeso.
Ndio.
Ya hivyo nikakutana na kipindi hiko nimeanza kujaza fomu, alikuwa kiongozi mmoja anaitwa Miriam, nani, Miss Mambo. Ya Miss Mambo.
Ndio.
Ya ndo akanipa fomu nikajaza, tukaanza mazoezi hivyo. Yeah.
Okay, sawa. Umeniambia kwamba ulipoanza chuo Ndipo ambapo ulimuona mtu ambaye alikuwa Miss kwa mwaka uliopita. Sasa pengine ulitengeneza ukaribu naye, angalau sasa uyajue kidogo maisha ya umisi, kudodosa kidogo, ama nini ambacho ulikifanya kuanzia hapo, ama tu ndo ulianza kufuatisha zile process, uliulizia zile process za kutaka kuwa Miss?
Actually nilivyomuona yule dada, yani nilimuona siku moja na sikuwahi kumuona tena, maana yani haonekani mara kwa mara. So nikasema labda nitakuja kumuona.
Ndio.
Bahati nzuri sasa ndio yeye akaja kutufundisha mazoezi mwanzoni mwanzoni alitufundisha yeye, baadaye akabadilisha akaja madam mwingine ambaye ni Madam Neema na Madam Olivia. Ya hivyo, lakini sikupata nafasi kwa wakati ule kuwasiliana naye wala kuongea naye. Ya, lakini nilivutiwa naye tu sana.
Okay. Kwa hiyo kumbe ukishakuwa Miss sio mtu kuonekana onekana, eh?
Hapana, hivyo labda ana majukumu mengi hivyo.
Ndio.
Yeah.
Okay. Sawa. Sasa mara baada ya kufuata zile process za kutaka kuwa Miss, pengine nini ambacho kiliendelea, ama hapo nataka utueleze hapo mara baada ya sasa kufuata zile process, nini ambacho kinakuwa kinaendelea mpaka unakuwa Miss?
Hapo ni mazoezi ya mazoezi, maana wataanza kukufundisha kukutrain mazoezi hivi hivi, maana yani tunavyoenda kutrainiwa kwenye mazoezi haimaanishi kwamba sisi unakuwa unajua. Kuna vitu unakuwa unajua, lakini kuna vitu vingine unakuwa unapelea.
Kwa maana yake unafundishwa.
Ya, kuna vitu vidogo wanakujazia jazia, kuna vitu unakuwa umepelea wanakujazia jazia hivyo. Ya, hivyo.
Na kama unakumbuka katika mashindano yenu ama katika training yenu mlikuwa watu wangapi ambao mlikuwa mnataka kushindania umisi?
Tulikuwa mamisi 8 ambao nilikuwa mimi hapa mshiriki namba 1, mshiriki namba 2 alikuwa anaitwa Miss Esther ambaye pia alishinda, alikuwa I mean second runner.
Ndio.
Ya, afu mwingine ni Miss Jenny, Miss Alphonsia, Miss Glory, mwingine Miss Peace, mwingine Miss Rose.
Ndio.
Yeah.
Kwa hiyo nyinyi ndio ambao mlikuwa katika kinyang'anyiro hicho cha umisi CBE.
Yeah, ndio.
Kwa na wote mwisho wa siku ukawapita.
Yeah.
Hebu tuambie siri ya mafanikio yako. Pengine ulifanya nini mpaka pengine ukajikuta umeshinda mashindano haya ya umisi?
Kitu pekee nilichokuwa nafanya kwanza kabisa, nilitengeneza ukaribu kwa wale mamisi ambao naona kabisa kuna vitu walikuwa wamenishinda.
Ndio.
Kwa hiyo nilitengeneza ukaribu, nilitengeneza urafiki nao, nilikuwa naishi vizuri na madam. Yaani nilikuwa nafanya juu chini. Yaani kama kuna kitu chochote ambacho mimi sikijui, yani mimi nilikuwa sikubali kushindwa.
Ndio.
Kama kuna kitu sikijui, lazima tu nitaiga. Yaani hata iweje, nikirudi nyumbani nitajifunza, nitapambana hivyo. Na vile ambavyo napenda kabisa nilikuwa nimeweka nia ya dhati kwamba hiki kitu lazima nikifanikishe.
Ndio.
Kwa hiyo hivyo.
Okay. Vipi kuhusiana na mchujo wa umisi? Unakuwa ni ile mara moja ama hao wote ambao ulikuwa unashindana nao mnachujwa mara ngapi pengine, ama inakuwa ni ile mara moja katika yale mashindano kwa watu wanaoshindwa, maana yake watakuwa wanashindwa, alafu kwa ambaye anapasi, ama ilikuwaje?
Actually sisi kwa mamisi tulioingia, bahati nzuri kulikuwa yani haikutokea yule misi ambaye alishindwa. Maana tulikuwa tuliingia 8, lakini haikutokea yani misi, inamaanisha kwamba haikutokea yule misi ambaye yani tulichujwa kwamba hajui. Wote tulikuwa tupo vizuri hivyo ya.
Okay, na wanachujwa kwa wakati gani? Pengine katika yale mashindano ya mwisho ya kuchaguliwa misi, ama kuna mashindano mengine before ambayo yanakuwa ni kwa ajili ya mchujo?
Kuna yani sisi hapa hatukuwa na mchujo kwa sababu wote tulikuwa vizuri. Hatukuwa na mchujo, kwa hiyo hivyo.
Kwa maana yake mlienda moja kwa moja kwenye mashindano.
Ya, tulienda moja kwa moja kwa mashindano, japokuwa tulikuwa tuna hivyo tunatrainiwa kila siku, fanya hivi, fanya kile, umekosea hapa, unatakiwa usifanye hivi hivyo. Yeah.
Kwa mwisho wa siku ukaibuka kidedea, wanasema hivyo.
Yeah.
Okay, vipi mara baada sasa ya kushinda umisi, pengine furaha ilikuwaje, ikiwa ni kitu ambacho ulikuwa na ndoto nacho kwa muda mrefu ukilinganisha na watu wengine? Unakuta mtu labda pengine hakuwa na ndoto za umisi, lakini mara baada ya kuona mbona kuna watu wanafanya hivi, mimi mbona kama naweza, anaenda. Lakini wewe tofauti yake ni kwamba ulikuwa na ndoto tangu muda mrefu. Vipi furaha yako ilikuwaje?
Actually nilifurahi sana. Yaani kwanza sikuamini, yani Kilini yani tuseme sijui kunishangaza au kunifurahia, yani kilinifurahisha sana.
Ndio.
Yani nilikuwa na furaha sana, nilifurahi sana.
Na pengine ilikuwa ni mashindano yako ya ngapi?
Actually mashindano yangu ya kwanza.
Na ukapasi.
Yeah.
Okay. Vipi sasa maisha mengine ama watu sasa mara baada ya kushinda mashindano hayo ya umisi, watu walikuwa wanakutazama vipi? Wanafunzi wenzio pengine walikuwa wanakuchukulia vipi, ikiwa ni mwanafunzi wa mwaka wa kwanza bila shaka?
Yeah.
Yeah, walikuwa wanakuchukulia vipi pengine hata wanafunzi ambao umewakuta pale, kwa nini umeingia mara ya kwanza na ukapasi? Mtazamo wao pengine wewe unavyoona ukoje?
Actually watu wengi walistuka kwa sababu wanasema he, yani mtu kaja na kushinda iko, yani wanasema ni yani hiyo ni yani ni surprise kikweli, walishangaa. Kuna wale ambao walinipongeza, kuna wengine wanasema hamna bwana, labda kutakuwa kuna namna hivyo. Kila mtu anasema cha kwake ya hivyo.
Anasema cha kwake. Ila hebu tuambie ukweli sasa juu ya mashindano yako na kushinda, ilikuwaje?
Actually mashindano yangu yalikuwa yani washindani kwanza, mamisi wangu walikuwa yani kidogo walikuwa tough kidogo, sema ndio hivyo, unajitahidi unasema hapa yani sikubali hivyo.
Ndio. Pengine labda sijajua wanavyopasi, panakuwa na majaji ambao wanakuwa wanajaji pale, si ndio?
Ya siku ya mwisho.
Maanake siku ya mwisho ndo kunakuwa na majaji. Kwa maanake kura zote za majaji wa siku ya mwisho zilikwenda kwako.
I don't know, sijui kwa sababu sikuziona.
Ndio.
Ya hivyo.
Na matokeo pengine yanakuwaje, yanatangazwa pale pale ama inakuwa kuna siku nyingine ambayo wanakuwa wanatangaza matokeo
Matokeo yanatangazwa pale pale.
kwamba mtu fulani ameshinda? Maanake si kwamba kura zote zilikuja kwako, au pengine labda ilikuwa ni chache ambazo ulizikosa.
Yeah. Nahisi labda kula zote zilikuja kwangu kwa sababu hauwezi kushinda kama kula hazijaja kwako.
Na wanaopiga kura ni majaji tu ama kuna watu wengine ambao wanakuchagua?
Kwanza before that kuna kuwaga na upigaji kura. Alafu kuna zile kura za pale mezani za majaji ya siku ya mwisho ya finali.